Sheria of course huwezi kuzitaja zote, ni sheria gani ambazo kupitia nani yenu hii mmesaidia sana kuzirekebishwa na zimeleta tija?
Tumefanya mapitio ya sheria mbalimbali na ni nyingi, maana tume imeanza kazi muda mrefu kidogo.
Mm. Ndio.
Hivi karibuni tumefanya mapitio ya sheria ya uchaguzi ambayo ndio tunaitumia kwa mwaka huu wa uchaguzi.
Mm. Mm.
Vyama vya siasa pia tumefanya mapitio ya sheria yao.
Mm.
Tumefanya mapitio ya sheria ya mtoto kwa sababu kwa sasa hivi kama umeona kwenye jamii mambo ya ukatili yameongezeka hasa kwa upande wa watoto, masuala ya mitandaoni pia tumefanya hiyo, lakini pia tumefanya masuala ya sheria mpya hii ya DNA, mambo ya vinasaba, baada ya kuwa ina mkanganyiko mkubwa.
Mm. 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 Mm.
Tulifanya tafiti tukatoa mapendekezo serikalini, baadaye sheria ikaja ikatungwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumefanya kazi nyingi, mambo ya kilimo kule tumegusia, tumefanya mapitio ya, tunapofanya mapitio au utafiti tunafanya mfumo mzima.
Mm. Mm. Mm.
Tukisema haba mfumo wa sheria ya kilimo, tunagusa sheria zote zinazohusika na masuala ya kilimo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Na sawa, naona mnafanya mambo vizuri, lakini nitaka nijue changamoto ambazo mnakutana nazo kwenye marekebisho haya ni nini? Ni nini kinachowakwaza?
Kinachotukwaza, changamoto kubwa, sheria ni nyingi, lakini kutokana na ufinyu wa fedha ya bajeti tunayopata kutoka serikalini, tunajikuta kwa mwaka tunaweza kufanya labda sheria 10, sheria 12, lakini tuna sheria zaidi ya 400.
Mm. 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 Mm.
Na kwa mujibu wa taratibu tunavyotaka, kwa mfano tunafanya tathmini ya sheria, inataka sheria kama miaka 5 ifanyiwe tathmini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta tunaenda taratibu kwa sababu ya ufinyu wa bajeti. Lakini jambo jingine ni wananchi kujitokeza kwenye kutoa maoni.
Mm. Mm.
Wananchi bado wanakuwa wanauelewa mdogo.
Mm.
Kwa hiyo tunajitahidi sana tunapopita huko
Au labda kuna hamjajua mbinu nzuri za kuwafanya wananchi wajitokeze.
mbinu tunaendelea kuboresha na kutumia mbinu mbalimbali, kwa sababu unajua mtu anakuja akisikia kuna kitu kinamgusa.
Mm.
Unaenda kufanya mapitio ya sheria ya makampuni, mtu anajua mimi sihusiki na makampuni, hajitokezi.
Mm. Mimi na ushauri mdogo.
Ndiyo, karibu.
Kwenye halmashauri zetu kule na kwenye vijiji kuna sheria ndogo ndogo ambazo zinapitishwa, zinaishia zingine halmashauri, zingine zinakwenda mpaka bungeni. Nadhani mngekuwa mnakuja kule halmashauri, kuna hizo sheria ambazo sisi tunaziita sheria ndogo ndogo zile za vijiji za inawezekana mkiziangalia zile zinaweza kuwa na impact kubwa sana kwenye marekebisho ya sheria mama. Inawezekana kuna jambo linaonekana ni la kawaida, lakini kule kwenye ground linakuwa ndio kero za wananchi.
Sawa.
Aidha halmashauri imeliwekea sheria ndogo ndogo, lakini kumbe ingeweza kuwa ikawa ya kitaifa. Unakuta hiyo sheria ndogo halmashauri imeweka inafanya vizuri kwenye halmashauri hiyo tu. Sasa halmashauri zingine hazijui kama hilo jambo lina halmashauri nyingine inafanya hivyo.
Inawezekana.
Kwa hiyo mkifanya utafiti, mkiwa na kitengo cha utafiti kukagua zile sheria ndogo ndogo za halmashauri, zinaweza zikatusaidia kufanya marekebisho makubwa ya sheria kitaifa.
Sawa.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa sababu kuna halmashauri zinatofautiana moja hadi nyingine. Unakuta wana sheria kali sio ya mazingira, sio ya nini. Kwa hiyo mkiangalia sheria ya mazingira ya labda ya wilaya ya Kongwa kwenye halmashauri ndogo ndogo wanavyojiwekea wao kwenye vijiji, unaweza kukuta ni jambo zuri kumbe likafanywa na sehemu nyingine.
Taifa zima.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri hili.
Sawa, tumepokea ushauri.
Asante.
Karibu sana.
Basi nawatakia kila la heri.
Basi naomba tukupatie kipeperushi ukapata elimu kidogo na kalenda zetu hizi.
Asante sana. Aha.
Ukatuwekea ofisini.
Sasa hii moyo umechukua ambayo
Ah, nayo nyingine huko. Nayo nyingine nitakupatia tu hii hapa.
haya. Asante. Asante.
Haya.
Asante sana.
Haya, tunashukuru. Haya.